Uhabari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika masuala ya kisiasa. Jina langu ni D wa KOA TV. GODBLESS Lema amemuuliza jaji mkuu maswali mawili hapa katika sehemu ya uwanja wa kuandika ujumbe katika mtandao wa Twitter. Na nukuu chapisho la GODBLESS Lema ambalo ameandika katika mtandao wa Twitter akumuuliza maswali mheshimiwa jaji wa Tanzania. Jina langu ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Na nukuu hichi ambacho ameandika GODBLESS Lema, na nukuu: Mheshimiwa Jaji Mkuu, hivi karibuni nilikusikia ukiongea kwa ujasiri sana kuhusu haki na uhuru wa mahakama. Mheshimiwa Jaji, ulikuwa unamaanisha? Ukishindwa kusimamia mahakama vizuri kwa haki na weledi, ni bora ujiuzulu ili uweze kuwa na heshima kwa Mungu na binadamu. Maisha ni mafupi sana na yamejaa illusion tu. Msingi wake bora wa kuishi sio vyeo wala pesa, bali utu na wema. Mungu atakubariki. Mwisho wa kunukuu haya maneno mazito kwelikweli ambayo ameandika GODBLESS Lema. Maswali ambayo ameuliza GODBLESS Lema ni haki na uhuru wa mahakama, haki na uhuru wa mahakama. Ingine akaja akauliza akasema, Mheshimiwa Jaji, ulikuwa unamaanisha, ulikuwa hicho tulichokuwa unazungumza ulikuwa unamaanisha? Kifupi aliuliza hapa akasema, Mheshimiwa Jaji, hivi karibuni nilikusikia ukiongea kwa ujasiri sana kuhusu haki na uhuru wa mahakama. Mbili, Mheshimiwa Jaji, ulikuwa unamaanisha? Hayo ni maswali ambayo ameuliza GODBLESS Lema katika mtandao wa Twitter. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika GODBLESS Lema katika mtandao wa Twitter? Shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ni Dio TV. Karibu katika maswala ya kisiasa. Bye bye. Tukutane wakati ujao katika maswala ya kisiasa. Kwa heri, chao, bye bye.